Mwanangu, napakumbuka hapa?
Napakumbuka baba. Hii sehemu nakumbuka ulikuwa unanileta kipindi mdogo sana. Naipenda.
Najua nimekuleta hapa ni kwa sababu toka ukiwa mdogo ulikuwa ukipendelea sana kuja kuogelea hapa. Na mimi babako nimekuleta hapa ili ufurahi. Najua wewe ni msichana, unatamani kuwa na familia, unatamani kuwa na mahusiano. Na mimi babako nipo kwa ajili ya kukupa furaha mwanangu. Ila leo na surprise yako.
Surprise gani baba?
Nzuri sana mwanangu. Nahitaji kukupatia mwanaume wa kukuoa. Doli.
Kaka Chazi, karibu.
Na huyu ndo mumeo mtarajiwa.
Baba, huyu si Chazi. Hawezi kuwa mume wangu mimi. Hawezi kunioa mimi huyu.
Chazi, mambo ya sio na shaka, mambo madogo naweka sawa. Wala usiwaze, sawa eh? Usiwaze mambo madogo kwangu haya.
La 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 la. Ule la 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 la. Kila nikiwazacho naona kabisa kinatokea, kila nikipendacho naona kabisa kinapotea. Asilimia za uhai.
Doris mwanangu, nisamehe sana kama nimekukera. Haya yote nayafanya kwa sasa hivi nitaonekana katika dunia hii mimi ni mtu tofauti kabisa. Lakini yote na yote ni kwa sababu nakupenda binti yangu. Kitendo cha kutaka wewe uolewe na Chazi, kwa sababu familia ile naifahamu vizuri na Chazi namtambua vizuri. Ni familia ambayo inamjua Mungu, ina maadili mema katika jamii. Kwa hiyo na uhakika kabisa ukiwa na Chazi utakuwa kwenye mikono salama na nitafurahi mwanangu.
Baba, huo ni ukoloni mamboleo. Hizi zama sio za kuchaguliana wanaume. Mimi siwezi kuolewa na Chazi. Mimi na mwanaume ambaye ninampenda. Kwa hilo babangu utanisamehe.
Iwe isiwe, lazima Chazi aoe mwanangu.
Kidi, una muda mrefu sana hujaonekana mazoezini. Unaweza kuniambia umekumbwa na nini? Licha ya yote, mchezaji mzuri hata siku moja huwa havuti sigara. Shida ni nini Kidi?
Unahisi nimekuja hapa kukulingishia ninavyovuta sigara? Labda nikwambie kitu kimoja. Haijalishi ni nani nitamuumiza, haijalishi ni muda gani ambao nimepoteza uwanjani, lakini leo nimekuja kukuambia swala moja tu kwamba nahitaji kuacha tena mpira. Sitaki tena kuingia uwanjani. Nataka kwa sasa hivi nimpambanie mama yangu. Na sio kwamba naacha mpira mwalimu kwamba siupendi, lakini hali ya nyumbani kwetu nikisema nikae hapa niendelee kucheza mpira, basi ipo siku mamangu atakosa hata msaada wangu. Mimi labda nikuombe kitu kimoja tu mwalimu. Nina jezi ya timu ambayo nilikuwa naichezea, sio?
Usitake kuniambia unataka kuachana ndoto zako. Uliniahidi mambo mengi sana Kidi. Mimi ni mwalimu wako. Unachotaka kufanya unakosea.
Haijalishi, ila nakukabidhi jezi yako.
Kwa sasa hivi nadhani sitocheza tena mpira, na sio kwa ubaya mwalimu. Hata ndugu zangu wote nimeshawaambia kwamba kwa sasa hivi mpira nimesimama, na hii nakwambia wewe mwalimu, mpira nimesimama, nataka nimsaidie mama yangu. Nikisema hivyo nadhani inatosha.
Kidi. Kidi. Tambua wewe ni mchezaji mzuri sana, na hichi unachotaka kukifanya, ipo siku utanikumbuka. Chuchungi hawezi kumchunga ng'ombe. Huwezi kunielewa kwa sasa. Safari njema.
Uzuri bila pesa ni kazi bure.
Kaze baba, kaze.
Yoma, naomba unisamehe sana kwa nilichokifanya juzi. Najua nimekuletea sana matatizo kwenye kibarua chako, ila ninakuahidi ili swala haliwezi kurudia tena, na nitapambania kila kitu kitakuwa sawa kwenye hii kazi yako. Nakuomba unisamehe sana.
Usijali. Mimi naelewa wakati unaopitia kwa sasa. Na labda nikwambie kitu. Mimi sio mkoloni kwamba niishi na watu alafu niwafanye kuwa watumwa kwangu. Mimi niko tayari hata leo nifukuzwe kazi kwa ajili yako. Na kwa sababu naipambania nafsi yako kuiacha huru. Hata baba yako leo waje anifukuze hapa naondoka. Sawa Doris, wala usijali kabisa kuhusu hilo.
Feti. Pole sana rafiki yangu. Hivi Asha Mifegi ni nani kwanza? Mpaka anafikia hatua wewe kukupiga. Ni nani kwenye familia kina Chandimu nauliza? Na yale maneno yake aliyoongea pale hospitali yananichanganya sana yani.
Doris, sijui maisha yao kiundani. Ninachokijua mimi kwa Asha Mafegi ni mahusiano na ukaribu aliokuwa nao katika familia yake na Chandimu. Sasa sijui.
Sasa kama ni mtu ambaye hajulikani ni nani na yale maneno aliyoongea pale hospitali, kwa nini akupige? Kwa nini akufanyie kitendo kama hicho? Mimi ninachokitaka sasa hivi, tunatoka hapa mimi na wewe tunaenda polisi.
Polisi? Hivi unamjua vizuri Asha Mafegi? Polisi kwake ni marafiki zake. Biashara yake ya kuuza gongo, kila siku anaongea na maaskari. Aya, leo tunapeleka kesi inatatuliwa na nani?
Wewe tena hapa kwetu. Haya, niambie umefuata nini leo?
Nilijua tu utashangaa. Nimekushangaza sana. Lakini kitu kimoja nataka nikwambie Doris. Wewe ni mwanamke mrembo sana. You are so beautiful. Ila kuna vitu umekosa katika maisha yako. Na ndio sababu ya mimi kunirudisha tena hapa nyumbani kwenu. Wewe ni mwanamke unahitaji amani. Naomba unisamehe kwa kila kitu kilichotokea siku ile. I'm sorry.
Yule ni nani na kono za mtepo nini?
Ni Peti, mimi sikuchanganyikiwa. Yaani kila siku likitoka hili linaingia hili, mimi nachoka.
Doris, kwani yule ni nani? Na alikuwa anazungumzia kitu gani?
Pete, yule anaitwa Chazi. Ni mwanaume ambaye aliletwa hapa na baba. Anahitaji kunioa mimi. Mimi simpendi, mimi nina mwanaume wangu. Mimi moyo wangu upo kwa mwanaume yote tofauti na Chandimu. Mimi simuhitaji katika maisha yangu.
Basi shoga yangu, basi basi. Basi. Tafika tu ataisha jamani, ataisha, usijali.
Hatuchambi,
Hatukonyezi.
Sura ya ume koje moja
Mate kwa majirani.
Oya bwa mdogo, umefuata nini kwa wauni?
Nimeamua kuachana na mpira wa makaratasi kwa sababu sizioni ndoto zangu.
Oya bwa mdogo, unajua alikuwa anataka kujiona Messi huyu. Oya anataka kujifanya yeye Ronaldo. Oya sikiliza kidogoli, si wenyewe tushachakaza sana soka, tushapiga sana kandanda, lakini tukaliacha tukalikaushia kwa sababu ya kusaka vitipula, mkwanja, noti, chapa. Sasa hivi tunazisaka. Umenisoma? Wewe umeakanyaga.
Mimi nataka niwape mfano mmoja. Alikuwepo mwanampotevu mmoja, aliomba nusu ya mali kwa baba yake ili akafanye maisha yake, lakini pindi baba yake alipompatia hizo mali zake na kwenda kuyaanza maisha yake mapya mtaani, yalimshinda. Akafikiria kwa baba yake kuna watu wengi, yani wafanyakazi kama hao wengi, wanakula, wanakunywa, wanalala vizuri tu kwa starehe. Mimi nani kati yenu? Nani hapa ambaye hawezi kukosea?
Sikiza mwanangu, hapo kidogo nimekurespect, nimekuelewa, yaani ubongo wangu umekuelewa kwamba wewe umeelewa kama mimi dingilai, umerudi kundini kwa dingi wa nani? Kwa dingi. Oya, si tumekupokea sawa, tumekupokea waoni, karibu.
I got you.
Ududu,
Mmetisha.
yani ududu ile ile.
Oa, tukiamua kubweka tunabweka, oa tunabweka.
Tunabweka.
Oa tubweke basi.
Sabala hili mpenzi, waonaje hali yako? Wasalimu wazazi pamoja na mbwa zako.
Unaharibu huku majirani watasikia bwana. Sasa unajiachia kiasi hicho kama kwako.
Haya mambo mimi ndo nilikuwa nayakataa, siyapendi, ila ndo hivyo tu najikaza mimi kiukweli, kwa sababu ndo nishazama kwenye ubarako. Kijiko kweli unanichota, unachota, unaweka huku, unachota, unamwaga huku. Yaani kijiko unajua kunizungusha, kunibinua, kunifanya hivi. Ah, we fundi, haki ya Mungu tena we fundi. Ila kinachoniumiza kitu hiki kimoja. Mkeo akija na mimi nishanogewa. Akirudi au akisikia inakuwaje? Tuweze kutoana meno kurushiana majini hapo. Eh?
Mimi nakuomba kwanza ondoa shaka. Mke wangu mwenyewe anajua kama mimi ni asali ya warembo. Na ndio maana nimechukua hatua ya kumsafirisha kwenda kwao. Na hawezi kurudi mpaka mimi nimtumie nauli. Kwa hiyo nafasi ni yako, uwanja ni wako.
Kwa hiyo full kujiachia. Asubuhi niko hapa, jioni niko hapa. Ninachotaka kukifanya nataka nichukue nguo, vyombo nikafue nje hapa.
Kwenye hilo la kutoa vyombo nje na nguo mtihani kidogo, kwa sababu kuna majirani wakija kugundua. Alafu mbaya zaidi kuna yule mwanao Kidi. Mi yule ndo mashaka na yule mtoto asije akanifanyia ubaya, akanivunja mguu kama alivyomvunja Chandimu.
Yaani we kijiko si upoje? Yaani we mkubwa mzima miaka imeenda unataka kumwogopa Kidi? Kidi nani? Kidi si mwanangu. Nimemzaa mimi, miezi 9 amekaa tumboni. Nimemkunya. Yaani yule kama jini langu. Yaani akikukuruka akipandisha najua nimpe zawadi gani, nimshike sikio gani. Kwa hiyo hata usimwogope. Yaani yule hawezi kutukosesha nafasi tukaenjoy babu.
Aje kwa kweli?
Sasa je.
Asante, nafurahi kusikia hivyo.
Sasa ila kijiko, unajua mapenzi yetu yanachekesha.
Kwa nini tena?
Yaani mtu akituona anacheka mpaka basi. Yaani wewe uone kama kituko tunachekesha. Yaani sisi tunafanana, yani wanaita wafanana. Tukitembea njiani kila mtu anacheka. Yaani gari bovu linasukumwa na gari bovu, uliona wapi? Gari bovu linasukumwa na gari zima. Lakini sisi ngongolo ngongolo mbengele mbengele nakwambia kaa gereji.
Mimi labda niseme tu kitu kimoja. Unajua muda mwingine mimi nakuzumu pia. Nakuleta kwenye upiskali. Unakuja unakataa. Nakupeleka kwa Paskali. Mapenzi yetu haya kusema kweli. Ni mwenyewe sisemi kitu, ngoja tu nikakuchukulia kwanza msosi.
Basi ngoja nikuagize. Yaani hapo nataka chips. Chips kavu Sahani mbili, alafu nichukulie kidali, nichanganya na kipaja na Harmonize. Pilipili komi kachumbari yote.
Ah, una haya Pili. Yaani wewe ukiangalia mazingira uliokuwa nayo wewe ndio unajiita Pili Maboga, lakini au maboga yenyewe huna cha kufanya. Hivyo vyakula unavyovitaka, sijui chips, kidari, sijui kuku, hivyo ni vyakula vya watoto wa 2000. Kitoto kidogo cha 2000 unasema kweli hata kikikaa unaamua kuishi nacho chenyewe kinapanda juu. Sasa mpaka nikupandie mimi juu ndugu yangu, wewe tunataka wewe hapa mwendo wa miogo mitano, mchawi maji ya kandolo.
Tulia nini? Tulia.
Oya, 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 Shombo. Oya, maliza chapo.
Wewe, tulia hivyo hivyo. Tulia kama unanyonya. Mimi situmiagi mikono yangu kuumiza watu. Wasitumiagi mikono yangu kufanya matukio haya.
Katika pika tiga wapi ya hii. Huwa hii.
Nini?
Ni moto power mbona achana naye. Bana rodi.
Jichange basi vipi unataka nini hapa? Wewe. Wewe. Wakimbia kwa mama yako nini?
Fresh. Hapo nyewe kama vipi tunapikia hivi hivi mbele. Huwa huko mbele mbele. Naomba.
Hey! Mate tumse Clofas chota chama kae kreme tim jide kae namasi atu chezi kae badi.
This is Chandimu has born the
Maboga. Swahili bagia. Swahili bagia kae joti.
Ah, kumbe Kiswahili.
Noko.
Anasema anaitwa Chandimu, anatokea Bangladesh.
Tumse kae joti kro nari badi ateba kae joti tumse kae bodi TNT kae small planet kae joti kae mama sei badi.
Anasema hivi, amegundua chimbo jipya la kompyuta. Hilo chimbo linaitwa Mcha Mungu Kompyuta. Linapatikana Kariakoo, mtaa wa Likoma na Masasi, opposite na kanisa la KKT. Hao ni wakombozi wa kila mtu. Watu wa malibrary wamepona, majumbani wamepona, kompyuta zipo, maofisini mikompyuta ipo kwa bei rahisi, porini mikompyuta ipo kwa, mtashangaa na nyani.
Unajichetua porini? Unajua wewe nitakuwa sikulipi wewe. Muda wote nasubiri useme mcha Mungu kompyuta pale, kuna hard disk, kuna keyboard, kuna mouse, kuna vioo vya kompyuta vya aina mbalimbali. Una nini Pili Maboga, nitakufukuza kazi.
Ah, kumbe Kiswahili unajua unanizevezaga hivyo, unanenaga mimi ndondocha. Muangalie pua kakapu. Wewe vipi? Tuendelee na biashara hapa.
Padi ushuzi kae na maseka badi.
Anasema anaitwa Chandimu, anatafuta bwana Tanzania. Nini? Nini?